Kifo sio nadharia. Lazima siku moja tutaondoka hapa duniani kwa uhakika. Je, tutaondokaje? Ndio swali. Tutaondokaje? Tujiandae. Hatujui siku wala saa. Maneno gani utasema dakika ile ya mwisho? Maneno yapi? Hayati Papa Benedikto wa 16 ambaye alifariki tarehe 31 sawa na mzee alipofariki, maneno yake ya mwisho alisema nini? Bwana ninakupenda. Bwana, maneno ya mwisho hayo, maneno mazuri. Bwana ninakupenda. Ataenda wapi zaidi kwa Bwana? Kwa Bwana naenda, sio? Bwana ninakupenda. Na maneno yake ya Baba Mtakatifu ya mwisho ni hayo. Na baada ya hapo akafunga kauli ya kuongea tena akafariki. Baba, Bwana ninakupenda. Jamani, tujizoeshe mambo mazuri kwenye maisha yetu. Maneno mazuri, mazoea mazuri, matendo mazuri. Ndio atakayesema siku ya mwisho. Kama ni wa kutukana, kabla ya kuondoka utatukana tu. Kama ni maneno mazuri, kabla ya kuondoka utasema maneno mazuri. Mioyo yetu ijae maneno mazuri. Ningetamani siku ya kuondoka niseme maneno ya mwisho, Bwana nina hamna tena zaidi. Natamani kweli raha. Bwana ninakupenda, nakuja. Sina mahali pa kwenda, ni kwako nakuja sasa kwa matumaini yote. Inawezekana ugonjwa umeharibu mwili wangu, nimechoka, lakini nakuja kwako nikiwa na nguvu sasa. Bwana ninakupenda. Tutamani haya. Mama mmoja alikuwa anapenda sana kwenda kwenye baraka ya sakramenti kuu. Kwa hiyo akajizoesha kuimba nyimbo zile za Ekaristi. Akazoea, haleluya tumwabudu Yesu Kristu, hii ni Ekaristi. Kwa bahati mbaya kwenye uzee wake akapoteza kumbukumbu, lakini kilichobaki nyimbo zilibaki. Ukienda pale nyumbani hakutambui ni nani, hajui unaongea story ipi, lakini anaanza kuimba nyimbo za nini. Wewe utakuwa unaimba nini kweli siku ya mwisho? Kupoteza fahamu, utakuwa unaimba wimbo gani? Utakuwa unaimba wimbo gani? Yeye anaimba nyimbo za Ekaristi na amekufa akiwa anaimba nyimbo za nini? Za Ekaristi. Tujaze mioyo yetu mema, mambo mazuri. Mzee Tarimo moyo wake ulijaa kumpenda Yesu. Bila shaka yuko na Bwana kwa vile upendo alionyesha mkubwa katika kuishi kwake. Sasa watoto wanajiuliza maswali mengi. Mama hayupo, baba huyo hayupo tena, inakuwaje? Mimi nawafundisha wimbo wa kuimba mkiamka asubuhi na kulala jioni. Tumaini letu ni kwa Bwana. Kabisa. Katika swala la baba na mama hawapo, hamna cha umri, hamna cha mkubwa wala aliye mdogo. Ni kweli hayupo. Kwa sababu nini? Baba alikuwa nguzo kubwa kwenu sana, kwa uhakika. Nguzo kubwa kwenu. Nachowaambia watoto, na mkumbushane tena na watu wengine wakumbushe, mshikamane. Hata kama mna tofauti, mshikamane. Ni kweli baba alikuwa nguzo na kiungo kikubwa sana kwenu. Lazima mkae pamoja. Baba aliwapenda. Kama kuna ambaye hakuridhika, basi anza upya. Mshikamane watoto, mshikamane, mpendane, kati yenu muelewane, mkumbuke yale mema ya baba aliyowafundisha. Changamoto amewacha kubwa sana nyinyi watoto wake, changamoto kubwa sana. Changamoto amewacha ni kubwa. Upendo kwa Mungu. Je, una nafasi ya Mungu katika maisha yako? Upendo kwa kanisa, kazi kweli. Kweli amewacha changamoto kubwa. Je, mtaweza kulipenda kanisa kama alivyofanya? Akatoa muda wake, akatumia akili zake kwa ajili ya kanisa. Jaribuni, jaribuni kumwiga. Kumpenda Mungu, kulipenda kanisa, kupenda familia, kuwapenda watu na kuwashika mkono wengine. Hapo mna kazi. Mna kazi nzito ya kuweza kumwenzi baba yenu. Lakini kwa msaada wa Mungu, mkisali, mkimtegemea Mungu, mtaishi kwa upendo, mtashikamana, mtaelewana, mambo yataenda vizuri kabisa. Kinyume na hapo mtapotezana. Tunawapa pole kwa kifo cha baba, lakini tunaombea mshikamane. Tukimpa nafasi mzee Tarimo sasa hivi asimame hapa, angesema nini? Angesema asanteni kwa kuja kabisa. Angesema asanteni kwa kuja na kunisindikiza. Kwa watoto wajukuu angewaambia mpendane. Anawaambia asante, lakini mpendane. Yupo karibu nanyi kuliko alikuwa anaishi hapa anatembea. Yupo karibu nanyi zaidi. Na anawaambia neno asanteni sana kwa kunitunza vizuri. Hawa na familia kwa kweli nawapa credit kubwa. Walimjali baba yao, ni ukweli kabisa. Walimtunza, walikimbia kimbia naye, baba twende Muhimbili, baba twende KCMC, hao watoto.
Na Mungu abariki kazi hiyo. Na ametufundisha na sisi pia kuwajali na kuwapenda wazazi wetu. Ni wa thamani kubwa mno, kwa vile wakati mwingine hatutambui, ni wa thamani kubwa mno, na walifanya kazi kwa uaminifu. Na mkuta huyu mdogo namuuliza baba yuko wapi, ananieleza yuko kule, yuko Charlotte, yuko wapi. Unaona, katika mahangaiko yake hawakumwacha, walikimbia naye, wakampeleka hospitali, wakaenda Muhimbili, wakaenda Dar es Salaam, wakaenda KCMC, kote huko. Jambo zuri umetufundisha, na Mungu awabariki kwa ajili hiyo, na waneemesha wape nguvu ya kuendelea kushikamana zaidi. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya mzee Tarimo, na tumwombee afurahie utukufu wa Mungu mbinguni. Kama kuna doa lolote kama mwanadamu lililobaki, basi kwa sadaka hii ya misa takatifu yenye kufuta hatia zote, Mwenyezi Mungu akamtakasa. Raha ya milele umpe Bwana,